I believe you can make me fine. I don't want you to make me cry. Haters hate me, ask them why. Show the people you love your boy. Show the people you love your boy, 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 boy. Hello, boom, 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 boom. Don't leave me. Hey, hey, whoa, wee, whoa, hey, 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 why?
Na anakuja mengi ya Kiingereza, sio hilo tu moja. Yes, hii ni nyingine tena 2022 na B Level Bar, mtaalam fundi wa nyumba mwenye AKA zake nyingi sana. Kuna mengi ya kufahamu.
Call me doctor. Call me doctor.
Doctor, nasikia amepotea hiyo.
Yes, sio mbaya. Yes, sio mbaya.
Okay. 2022 imeanza vizuri sana kwako. Hongera kwa mwanao kuweza kufaulu pia, lakini umeonekana kama ni baba fulani hivi mkali sana. No zawadi, no nini, hata kama tumepata division 1.
Mimi na Levo ni watu ambao tunabishana sana, tunawekeana so bana, tuna bet mimi na yeye kwamba bana, mimi anaambia mzee mimi natoboa na mimi naambia utoboi. Kwa hiyo hii inampa changamoto ya kuweza kufanya, lakini amefanya vizuri. Tulipanga apate 1 ya 7 ndio tulikubaliana na yeye, aliniambia hiyo yani inawezekana, yani akaniambia yani hiyo umeliwa mzee, lakini akapata 1 ya 9. Kishule katoka kama mtu wa 5. Kwangu mimi na faraja kubwa sana kwa sababu kuna wanafunzi zaidi ya 150 na kitu. So that is good. Nimpongeze Revocatus kwa kile alichokifanya. Wadogo zake kishule, mmoja alitoka wa pili, mwingine akatoka wa kwanza.
Wa kike.
Watatu, wa pili na watatu kidarasa. Umeona bana, that is. So I'm happy for that. Nimefurahia.
Baba kutokupata elimu isipelekee pia watoto kutokupata elimu nzuri.
Yes, wakawa tu virandage wanazurura mtaani, hatuwezi.
Sio sawa nzuri kabisa.
Yes.
Kwa upande wako ulimwahidi labda zawadi gani akipata?
Laptop. Alinunuliwa laptop ya kwanza, nisema alipewaga zawadi ya kwanza laptop ya na Shilole. Au sio bana, nikaiuza.
Pesa bwana.
Kwa sababu ni yeye mwenyewe tulikubaliana, tulikwama kimaisha, nikamwambia ndugu yangu tuuze hii tupate hela, maisha mengine yaendelee, nikaiuza.
Tupate pesa.
Kwa hiyo this time ni zawadi nataka nimpe ni kubwa zaidi. Yes.
Lakini hujataka kuiweka sawa.
Yes, nitampa zawadi. Nikimpa itakuwa ni hiyo ni interview nyingine.
Okay. Watoto mastaa wengi wameonekana kupostiwa, kufaulu. Hujakutana na story za ambao labda wamefeli hivi na nini?
Kwa mimi sijafuatilia mtoto wa mtu mwingine yoyote, lakini mtoto kama amefaulu, matokeo hayajafichwa, matokeo yapo ya mtandaoni. Ni kufungua, atupe jina lake la ukoo na la mtoto, tunaenda tunafungua pale na shule, tunaangalia kama kweli amefaulu, tunampongeza.
Okay.
Yeah.
Sawa. 2022 uliongea kuhusiana na kuimba Kiingereza kwa kiasi kikubwa sana.
Yeah.
Hoja comments zikawa ni nyingi sana. Baba Levo darasa la 7, Kiingereza nakijua wapi?
Yes.
Ataimbaje hicho Kiingereza? Tayari tumeshatunga hata nyimbo, tumeandaa nyimbo ya Kiingereza na ipo tayari.
Nimeachia wimbo wangu unaitwa Hello ambao nimeimba Kiingereza kwa 99%. Umeelewa vizuri? Na ni ngoma ambayo imewafundisha wasanii wengine. Nimeona wasanii wanaimba Kiingereza lakini unaona ni wana no wana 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 ni vingi sana, au sababu hata Kirandage ana nyimbo nyingi za Kiingereza lakini ni nyimbo ambazo ni za hovyo. So umetengeneza ngoma ambayo ya Kiingereza na inaendana na midundo ya wazungu wenyewe wanavyocheza. Na hata video yake itatoka ikiwa na wazungu wengi kuliko Waswahili.
Nani aliandika hii ngoma?
Nimeandika mwenyewe na ni moja kati ya ngoma ambazo niliziandika nikiwa bado niko gerezani. Katika ngoma ambazo niliziandika nikiwa gerezani zimebakia nyimbo mbili ambazo sijaachia, ambazo bado sijazitoa.
Ulikuwa na feeling gani mpaka ikatokea wewe kuandika Kiingereza? Watu wengi wanajaji kuhusiana na elimu yako.
Kiingereza mimi I know that. I know how to talk English. Yes, I know how to speak. I know how to
Communicate.
yes, why not? Why not? So I know. I know, yeah.
Na nimeona juzi umekutana na mshabiki yako mzungu.
Mikataba yangu yote imeandikwa Kiingereza na unasoma na unaona kama mkataba unafaa. Mkataba wangu wa Piga Bet. Mkataba pekee ambao umeandikwa Kiswahili ni mkataba wa Magic Builders International. Lakini hata mkataba wa Active Media ni Kiingereza.
Una usaidizi wowote wa kisheria?
Nao wanasheria wapo. Sasa hivi ukinigusa utapambana na wanasheria.
Kama ulikuwa unadai hivi, twende kwenye madai yako kwa sababu tulishavuka 2021, tuko 2022. Kulikuwa kuna madai uliyaweka kutokana na wewe kupishana na baadhi ya watu. Yamefikia wapi mpaka sasa hivi?
Madai gani?
Kulipwa hela kutokana na jina lako kuchafuliwa kwa namna fulani.
Kwa nani sasa? Maanake watu ni wengi. Tajie watu wengi wamenichafua jina. Kuna mmoja alinishtaki akinipeleka kwenye kesi, baadaye tukaona bora kuacha yapite, kila mtu aendelee na mambo yake. Lakini pili, mwingine ni OT alikuwa anazunguka kwenye vyombo vya habari anachafua jina langu. Wanasheria walimwandikia barua ya kutaka adhibitishe yale madai yake ambayo anayasema, anasema ana hela ametoa na nini na nini, adhibitishe ili alipwe. Lakini akishindwa kudhibitisha basi watamchukulia hatua. Lakini baadaye mimi nimeona tena havina maana, sababu ameshindwa kudhibitisha hayo malipo aliyoyatoa. Kwa hiyo nikaona haina maana mimi tena kuanza kukimbizana tena mambo ya mahakamani na kila kitu. Naona kama kwangu mimi nitakuwa napoteza muda. Mimi najua unapomsaidia mtu, siku ya kwanza unaanza kumsaidia na ndio siku hiyo ya kwanza anawaza namna ambavyo atakugeuka. Sisi wote tunakaa tunawaza, hey, siku ya kumgeuka Diamond itakuwa ni lini? Unakuwa unawaza hiyo ipo kwa mwana binadamu yoyote. Umeona bana? Yes.
Sawa. Tubakie hapo hapo. Mwaka huo huo wewe ni mmoja kati ya watu ambao hupendezwa kabisa na kitendo ambacho alikifanya Rhino. Ku act kama amefariki hivi na nini, lakini baadaye akawa yuko sawa. Lakini ulienda kufanya show na yeye alienda kufanya show, lakini aliandika maneno fulani hivi kukuhusu wewe moja kwa moja.
Mimi sina haja ya kumuongelea mtu ambaye ameshapotea. Yaani hiyo promo siwezi kumpa. Tuulize swali lingine. Yeah.
Lakini unawasupport vijana wa Kigoma ambao wanakutafuta wewe kwa ajili ya kufanya kazi na vitu vingine.
Na wasapoti vijana wengi sana ambao wanafanya kazi Kigoma. Japokuwa kuna hizi disappointing na nini lakini haiwezi kufanya usisaidie watu ambao unaona wana nidhamu na kila kitu. Soon nataka ni msaidie msanii mwingine wa hip hop ambaye anatoka Kigoma. So naangalia namna ya kuweza kufanya naye kazi, ameshaandika barua na kila kitu za kuomba namna ya kuweza kufanya naye kazi. So nitaona namna ya kuweza kumsaidia. That is na haiwezi kunikatisha tamaa mimi kwa sababu ya vitu vya watu wengine ambao wanafanya vya ovyo ovyo. Yes.
Watu wanasema labda hii ya Snopa na Oti labda haijakukatisha tamaa wewe kuweza kusema unataka kumshika mkono mtu mwingine.
Haiwezi kunikatisha tamaa kwa sababu I know. Mimi najua. Umeona Snopa alifanya, nilimsaidia, akaenda akatukana, akafanyaje, baadaye akagundua kwamba hamna na chochote, akarudi, akaomba radhi, nimemsaidia. Lakini juzi tena nimeona amefanya show hata kuniambia hamna, ambapo inamuelekeza kwenye mkataba kwamba akitaka kufanya show yoyote atapaswa kukae mezani tujue amefanya show. Unamuuliza umefanya show umelipwa hela? Sasa wamenipa nauli. Sasa kwa unafanya kazi kwa nauli? Sasa unafanya kazi ya kumbrandi mtu awe mkubwa, alafu yeye anajifanya anafanya kazi ya kujibrandi awe mdogo. So ni mambo ndio mambo tunakutana nayo, lakini sasa sometimes inabidi usamee wadogo zetu hawa, mambo hii yaweze kwenda. Yeah.
Turudi kwenye familia yako WCB Wasafi. Wewe umekuwa ukizungumza mazuri ya Diamond wakati wote. Sasa hivi kuna mengi yanazungumzwa. Actually ni kuhusiana na mahusiano yaliokuwa karibu zaidi ya Diamond na wasanii wengine wa WCB Wasafi na mahusiano ambayo yako kwa Zuchu. Watu wanapelekea kusema kwamba Diamond huenda sasa hivi atakuwa na ukaribu na Zuchu mpaka wako kwenye mahusiano ya kimapenzi. Wewe ni mtu ambaye nafikiri utakuwa ulikutana na DMs nyingi au comments nyingi mpaka ukaamua kupost pia kutuambia nimeshoka bana. Watakuwa ni wanafanya hicho ambacho mnakizungumza nyie.
Wewe ulijuaje kama nimepost kuhusu wao? Wewe ulijuaje kama nimepost?
Posti moja kwa moja ilikuwa inahusu hivyo kwa sababu stories zilikuwa ni nyingi wakati huo, wakati unapost.
Kwa sababu gani? Mimi niseme wazi, narudia hii na nitaisema mara kwa mara. Diamond na Zuchu wote bado ni wadogo. Kwa sababu na Diamond miaka 33, Zuchu miaka 26 sijui. Bado wana nafasi ya kuweza kufanya kuanzisha chochote ambacho kikafana. Watu wengi wanazungumzia zaidi kwenye kuhusu kuachana. Wakiachana itakuwaje? Wakiachana itakuwaje? Wakiachana ndio itakuwa wameachana. Ila mimi kama Diamond anampenda Zuchu au Zuchu anampenda Diamond, kwa upande wangu mimi naona ni bora waanze hayo mahusiano haraka iwezekanavyo, wapate mtoto chap kwa haraka. Na hii Zuchu ndo inabidi akimbizane faster ili aingie kwenye ulisi wa Diamond, utajiri wa Diamond.
Ndoa ifunge
Yeah.
milioni.
Pamoja na mapenzi unampenda, lakini akimbilie kwenye utajiri.
Kwa hiyo nyota njema huonekana asubuhi mapema.
Chapu Zuchu apate ujauzito, azae mtoto chap, au sio bana, kama ni mtoto wa kiume na nini, amuite hata akimuita hata Baba Levo sio mbaya.
Nakuwa ni mtoto wa Diamond Platnumz. Bibi Levo ba. Chawa paka mtoto. Anaweza kazaa mtoto Zuchu akamwita Baba Levo. Hiyo ina ubaya gani? Haina ubaya. Azae haraka haraka ili aingie kwenye ulisi wa Diamond Platnumz. Diamond ni tajiri na bado utajiri wake unaendelea. Sasa hivi ana mabetting, ana manini. So very sharp Zuchu, kama unanisikiliza, kimbizana na muda. Achana hawa maneno eti hii itamzalilisha, sitafanya upi. Wapo mameneja kibao wako na wasanii wao, wana mahusiano na maisha yanaendelea vizuri. Unajua wale nani wanaitwa ni mafikizolo. Etegemea na mili kona endelele, si bibi na mabwana, mbona mambo yanaendelea vizuri na mambo yanaisha ni mazuri na wanachapa mahiti. So that is yeah.
Kwa hiyo hata wewe ni sawa tu, watu waendelee kuamini hivyo ambavyo wanaamini wao kama ambavyo wanaona.
Hiyo ni nzuri kwa mimi ninavyoona, mzagamuo safi. Na narudia tena, Zuchu kama atapata mtoto wa kiume angemuita hata Baba Levo. Hiyo ina ubaya gani jamani? Eti ndugu mtangazaji, ukimuita B Levo ba, hata akimuita B Levo, Mama B anakuwa ni Mama B, hauelewi? Tunaunganisha kwa familia umetumwa
Familia inazidi kuwa kubwa.
katika mambo ya kutafuta ulisi.
Familia inazidi kuwa kubwa. Jamani.
Wewe unaona hiyo ubaya, hiyo sio mbaya.
Sijaona kama ni mbaya. Sema watu huko sio mtandaoni tena.
Hasa mtandaoni huwezi kuwaendekeza ni virandage.
Mashabiki.
So all in all imekaa hivyo. Watu wakae tayari kwa ajili ya video yangu mpya ya ngoma ya Hello. Niko tayari, lakini wakae tayari kwa video ya ngoma yangu na Kidene ya Singeli ya Mapiano. Zote na achani huu mwaka huu tavuruga. Baada ya Singeli ya Mapiano pale ngoma zinazofuata zote ni za kupoa. Yes. Na lugha Kiingereza na zingine zitakuwa za Kiswahili lakini za kupoa.
Ni Kiingereza.
Yes, that is.
Ukaribu wako na Nandy umezidi kuongezeka pia. Nasikia Billnass anapata wasiwasi. Hebu mtoe Billnass wasiwasi.
Billnass kama na wasiwasi kuhusiana na Nandy, Nandy ni binti mzuri na sisi tuko katika mambo yetu ya kuwinda kama tutaweza kupata mzagamuo, kwa sababu bora aoe. Ukioa tunajua ni mke. Kama hujaoa tunamzagamua.
Lakini sio ya kuendelea kuona anapostiana kwenye mitandao.
Kwa posti nyingi.
Mke na mume.
Billnass inabidi amuheshimishe Nandy. Nandy ana uchumi. Nandy ana uchumi. Muoe.
Business woman.
Umuoi unazuia mizagamuo, ndo nini?
Waachie wenzako.
Tuko pale katika mambo ya mizagamuano, uelewi?
Ataolewa vipi Billnass?
Nani hataki kumuoa tajiri? Mtu ana hela yule tu, tunataka bora ni muoe tajiri huyo. Naambia ndugu yangu.
Bari.
Fresh. Nasa ni bosi wangu Wasafi. Au sio bwana, ni moja kati ya viongozi ambao wako kwenye top. Uko unasemaje?
Mwambie hivi bwana, mimi na yeye tumejuana kitambo sana.
Zungumza kiongozi.
Sana.
Mwaka gani?
Sana. Miaka mingi alikuwa huyu alikuwa bosi East Africa.
Miaka mingi sasa mpaka yeah, yani mpaka huko.
Tunaenda kuomba interview na kila kitu.
Yeah. Kwa hiyo leo nimemwambia hivi sasa hivi hapa kwamba katika ngoma zako zote nizo kuzisikiliza, hii ndio kiboko.
Tuko pale. Yeah. Yeah. Hello.
Yeah.
Hii ya Kiingereza hii.
Hello. I believe you can make me fine.
Ndio maana yake. Yaani issue sio Kiingereza tu. Ni kwamba katoka hatua moja akaenda hatua nyingine tofauti zaidi.
Melody. Nyingine kutoka kwenye makelele.
Yeah.
Unaijua hiyo? I believe you can make me fine. I don't want you to make me cry. Haters hate me, ask them why. Show the people you love your boy. Show the people you love your boy, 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 boy. Hello, boom, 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 boom. Don't leave me. Hey, hey, whoa, wee, whoa, hey, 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 waya, waya.
Na yatakuja mengi ya Kiingereza, sio hilo tu moja. Yatakuja mengi ya Kiingereza.
Ni mengi, ni hanango. Ni hata